Anaconda Show hosted by Annita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na yeye, unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje?
Sasa si amekwambia venye amenisave, ama ulikuwa unangojea nisave aje?
Nataka tusanitize simu. Yaani bado hamtaki. Eh? Mnaona mama yenu? Huh? Mnaona mama yenu si mtu, si ndio?
Hapana, sio hivyo.
Ni nini?
Wewe fanya kenye utafanya tu.
Kufanya nini? Au msichana wako haki.
Sijui tu
Mimi nikanisha naye.
Ni kichwa ngumu, ni kichwa ngumu, kichwa mbaya. Takataka.
mi kichwa mbaya. Mi sio kichwa ngumu.
Eh. Wewe ni nini?
Mi hakuna, mi ni mtoto tu kama wale wengine.
Mtoto takataka.
Ah, madhe utanitusi tena.
Nani unaambia hivyo?
Umezidi sasa.
Nani unaambia hivyo?
Si ni wewe? Kwanza hebu soma hiyo message ya baba.
Kwa nini?
Si uone kenye unataka kuona.
Huyu msichana anaongea rude.
Ni kisichana kibaya sana hiki, hata akikuangi na adabu, hata akikuangi na nini ya
Eh.
Adabu nini una?
mdomo.
Ai. Mwana yeye mtaniachiza mimi.
Unaona huyu ni mtu hata yeye mwenyewe hajielewi.
Mgani?
Haki.
Hmm? Sijielewi. Kama sijielewi naacha kulala na mtu.
Kuna mwingine hapa vyenye amenikodolea macho hapa. Kama mtu.
Nikikuendelea macho, wewe una macho? Funga mdomo.
Eh.
Mimi kwangu siingie.
Usikuje nakwambia hivi. Ona mwingine hapa. Ona vyenye anakaa hapa.
Hawa watu wa ploti wanakusumbua sana.
Hmm? Ni hii tabia iko na huyu msichana.
Ni mimi natuma akusumbue?
Si ndio?
Oh.
Juu kila mtu anasikianga hii makesi ya kila saa kwa hii nyumba. Ndio maana unaona hata majirani wana concentrate na mambo ya nyumba yangu juu wanajuanga tu kelele yenye inakuanga kwa hii nyumba.
Haki.
Mambo ya aibu aibu.
Mm.
Hmm?
Eh? Mambo ya aibu. Mambo ya aibu iko wapi?
Ni mazuri sana. Hiyo ni mambo ya kusifiwa.
Unataka kuzaa. Uzalie baba watoto.
Yaani baba yako juu umesikia akisema ati aliambiwa mama yako azae watoto, sasa wewe unaona sasa
Nataka kumzalia watoto.
Sasa unasikia? Unasikia hii shetani ya mtu?
Acha na hebu nisome message. Umesema aje msichana wako?
Hmm?
Mm.
Nataka kusoma message hiyo simu kwanza. Nani nikwambia unakaa na simu yangu? Unajua mimi ni nani?
Wewe nakuona wewe ni mzee mwenye afikiri.
Afikiri wewe unafikiria?
Ufikiri unafichwa aje na mtoto
Uko timamu,
Hebu kwanza soma
wako hapa?
uko timamu?
message ulete simu.
Unafichwa aje na mtoto wako?
Uko timamu?
Unafichwa aje huku unaonyesha mtoto wako?
Uko timamu?
Nini? Unafikiri lazima nishinde nikikuuliza unijibu ati umesave aje?
Unakunjia nani mdomo? Hebu tulia hapa.
Ai, mtoto mwenyewe hakutaki.
Nakaa mwaka umeanza kuingiza uoga hata wewe. Unaingiza uoga nini? Watu kama wanaweza kutisha. Hata wewe.
Ai.
Kwa jasiri.
Hebu kwanza tuangalie ma message hapa.
Mtu akuletea mdomo, nyorosha yeye. Sawa.
Mm.
Na wewe ni mtu wewe ni mwanamke sasa, wewe si mtoto. Unajitaje mtoto?
Ati anajiita aje mtoto na yeye ni mwanamke. Yaani umeonyesha mtoto ni mwanamke.
Hey.
Yeah?
Si unasikia vile?
Yaani huyu ni mtu wa kutumwa switi kwa duka.
Unamtuma nini sukari?
Huyu ni mtu wa kutumwa switi.
Huyu ni wa sukari ama kahawa?
Unatumianga akili za zingine kuongea vitu.
Naunga.
Hebu tuendelee.
Kuendelea nini?
Angalia hii takataka.
07 namba ya mzee wako.
07
Nipe nne za mwanzo. 07
14 34 16.
16.
Hey.
Hapo utabra hiyo namba yenye imepeanwa. Ameitaja yote. Nimemwambia nipe namba 4 lakini amenipea zote. Sawa? Eh. Utanini utakat cut. Haya. Mtu amekataa kuniambia amesave aje msichana wake. Pia yeye amemsave baby. Hmm?
Baby girl.
No.
Okay.
Ngoja kidogo. Umenipea namba ya nani?
Nikupatia kila mtu.
Si huyu.
Ya huyu.
Hata sisi ni
Nataka unipe namba ya huyu.
ya huyu. Ulibadilisha namba ama ni ile ile tu?
Ni hiyo yenye umenipea?
Eh, ni yenye nilikuwa nimeacha akiwa nayo, labda amebadilisha.
Ni babe. Hebu rosha miguu. Amemsave babe. Na yeye alikuwa amesave baba yake babe.
Unaona iko sema.
Ni mababe.
Eh, mabebs.
Unaona adabu ukisema mababes.
Bas.
Huoni Mungu akikufanya hiyo mdomo yako akuweke na huku nyuma?
Yako ndio inakaa ipenduo juu umekujaje hapa kama si mdomo?
Mimi sijakuja. Unafikiri mimi ni guys?
Si unasikia vile akona mdomo mrefu kama mama?
Si muelezea mimi ni nani?
So mama na mwanaume tofauti ni gani?
Si ndio kwani?
Si umesikia?
Ala?
Kuna mwanaume akona anajiheshimu anakona mdomo refu refu kama hiyo.
Mdomo refu. Unaona?
Umesikia mdomo refu kama domo kaya?
Mimi sijaisikia
Eh?
Hmm?
mzoea.
Maana kupiga mashine unatembea kwa maswiti mpaka unakutana mwingine hapa tena anajiita kamera gani?
Kama sisi.
Cameraman.
Wewe. Ush. Hebu tulia.
Haya guys, message zao sitashida nikisoma tena. Tuangalie message za watu wengine kama kawaida guys. Haya, hapa kuna Monica imehaidiwa hapa archive. Haya, hai tu kwa aje niko poa. Kunyamaza nayo Monica, alafu sasa vile zile vitu tulikuwa tunaongelea, alafu akamwambia vitu gani, lakini nakumbuka ni gani, ni tu pale sitaki kuongelea hiyo story. Akamwambia sometimes Monica unajifanyanga, akamwambia si kujifanya, ni venye sijaamua.
Hebu ngoja. Nani sasa huyo anaandika hivyo?
Monica amesifiwa Monica, sijui ni Monica gani. Sijasoma za hawa juu tulisoma kwa message yake. So hii inasoma ya watu wengine na chat na wao.
Itakusaidia na nini? Kwani unadhani hapa ni media?
Ni media.
Si unasikia vile
Uko kwa TV?
Sasa ndivyo umejua kwenye huko.
Uko kwa TV?
Sijui.
Bas. Waambie wapige masimu wachangie.
Haya.
Unanyamaza juu nimekushika.
Unashika nani?
Waambie wapige masimu wachangie.
Nani wapiga simu? Nani anakuhitaji?
wachana na yake, huyu si mtu wa kushinda hata
Eh? Pambana pambana na
Anabishana na
mjinga.
redio yako huko unyamazishe kwanza.
nani huyu? Akamwambia,
Unashindania na watu wajinga, wanaume hata hawana adabu, hata wajiheshimu.
nikupee siku ngapi ndivyo niamue. Akamwambia nimesema unipee siku kadhaa za kufikiria. Okay, nikaishia hapo ya Monica. Unadai Monica ni that means, si ndio?
Mm.
Anamdai. Haya tu bro, hai. Akamwambia una job, ulipatanga permanent job? Akamwambia hapana, ni hustle ya hapa na pale. Akamwambia okay.
Si unaona?
Huyu ni brother yake. Tuachane na hiyo. Anaongea mambo na pro bro job. Hapa kuna Stella. Stella hai amemuuliza hai. Nasoma message za mwisho zenye walichatingi.
Sasa unadhani hiyo ni kompyuta, unadhani ni simu vile unafikiria? Ai. Ona, unafikiria ni simu. Unaona message ile imejaa hapa unafikiria atajaza ni.
Hai hai tu.
Tena yeye.
Ukoaje? Niko poa. Akamwambia wachanga sometimes kudanganya watu huku. Si uambiange uko mgonjwa kuliko kushidanga ukitembea na kila mtu kwa club. Kazi yako ukilipwa weekend unakam kusafisha rada.
Eh, daddy.
Okay. Alafu uambii uko na ukimwi. Yeah? Mimi kwanza
Unasema niko na ukimwi?
Nini?
ngoja. Mimi
Nini?
Hapana.
kwanza ningejua uko na ukimwi singelala na wewe 'cause kama sahi mavidoda niko nazo juu ya kukosa kuitikia kukunywa dawa ni Mungu tu anajua.
Oh.
Mimi ni kama
Kai daddy, uko
Ni nini na
hata nianze kuanikwa kwa jua 'cause
niko na mimba yako na nasikia uko na ukimwi.
ha?
Eh.
sijielewi.
Kwani
Kwani wewe kichwa chako ni nini? Hebu tulia.
niache wewe baba.
Kuja hapa.
Unaweza iko uko na nini na unaniambukiza ukimwi na niko na mimba yako?
Kuja hapa. Nenda.
Eh.
Ati?
Si wewe ni mwanamke.
Uko na mimba?
Si wewe ni mwanamke.
Eh, mimi niko na mimba yake.
Alafu
Unaweza kunipea mimba na uko na ukimwi wewe?
sasa fanya hivi.
Hata ona maneno unajiletera.
Ona.
Kwani si ni ukweli?
Huyu ni msichana wa wapi huyu?
Mimba ni yako ama si yako?
Wewe ati mimba ni yangu.
Si ndio?
Wewe unatembea na vijana wangapi wa shule?
Sasa hivi umejua na tabia na
Hapana baba, hii imezidi.
Unatembea na vijana wangapi wa shule?
Hii mimba si ni yako?
Fanya hivi.
Mm.
Fanya hivi. Wale unatembeanga nao shule unakwanga ngapi?
Niache. Hapana, hata wewe baba basi uko na maneno mingi wewe.
Eh?
Sitaki maneno yako tena.
We. We.
Mimi hadi nikae na mama yangu basi. Sasa mtu atazaye mkuu wangu akuwa na ukimwi sasa.
Mbona? Ah. Sisi tunakuwa tuna kwani shida iko wapi?
Kwa hivyo nikae na ukimwi na ugonjwa.
Uliambukizwa na watu wako.
Ugonjwa na mimba, si ndio?
Si ulikuja kuniambia unakanga na mnakonga vijana wawili kwa msichana
Sasa
Ai Mungu wangu.
mmoja katikati kwa shule?
Ni maneno gani sasa?
Eh? Unatembeanga na vijana wangapi wa shule?
Mimi sitembei na watu wote.
Eh?
Ni wewe tu wa kwanza.
Mimi tu wa kwanza.
Eh.
Kwani huko kwa barabara unatembeanga peke yako kama mtu mwenye ajiungi?
Mama sasa nitakataa kubali aye kama mimba
Eh?
sasa unakubali?
imeonekana mimi.
Eh?
Unakubali unaendanga na yeye?
Eh?
Kai. So umeshaniambukiza ugonjwa mimi
Unakubali?
Eh?
hata nakuondokea saa hii
Eh?
Unakubali?
niache. Niache mimi, sitaki kuwa na mtu kama yeye tena.
Saa hii unakubali?
Fanya hivi. Fanya hivi.
Nimechoka.
Wa ile mimba ulikuwa na sikiza.
Nimechoka.
Umechoka, umechoka, umechoka.
Ile ulikuwa nayo ni ya wale vijana unatembeanga nao.
Niende heri tu niende kwa mamangu.
Si uliniambia unaenda kwa nani kuchukua vitabu sijui textbook na nini na nini?
Huyu uko na ukimwi.
Hapana, mimi sikuwa na mtu baba.
Eh? Eh?
Hapana.
Ah, wale ulikisemanga unaenda kuchukua vitabu kwao ni kina nani?
Madhe tulia, unasikia mimi hata niko na magonjwa mengine mbaya.
Ah, sikiza.
Saa hii umekubali unalalanga na yeye?
Mama, kulala
Eh?
Okay, okay.
mwisho na mzee wako ilikuwa lini?
Unasikia?
Yeah.
Ulilala na mzee wako lini?
Unasikia?
Na baba hata umezidi basi, umezidi tu usiniongee, mimi sitaki kukaa na yeye tena.
Hata sijui naweza kukumbuka ni lini.
Kaa kando na mimi.
Eh?
Au lalangi na yeye?
Ai, hata ni kitambo.
Mhm. Alikataa.
Alikataa.
Sasa kwa hiyo ni mimi tu nimeambukiza magonjwa.
Alikataa si ako na miji miji hapa.
Aya, hataki odikeo.
Eh, vijana wanatembea tembea na huko mkitembea tembea mkifanya fanya.
Wewe wacha kushinda ukipigia mtoto wako kelele na ni wewe umemwambukisha
Eh?
Tena na umenipea hata mimba.
maukimwi huko na
Eh? Wewe nani amekwambia?
sasa wewe ulikuwa unajifanya baba yako ndio ukimwi.
Wewe nani amekwambia
Pelekaneni.
Sasa mimi sikuwa najua kwa mgonjwa huyu.
usome message hapa? Eh?
Pelekaneni.
Huyu ni mgonjwa hata simtaki tena.
Ati mgonjwa. Wewe ndio mgonjwa.
Sikutaki.
Wewe ndio mgonjwa.
Mimi sio mgonjwa, wewe ndio umeniambukiza.
Wewe ndio mgonjwa.
Sikutaki tena baba, nimechoka na maisha yako.
Eh? Wewe na mama yako
Hapana.
wewe nafaa niwachunguze sana.
Sasa nilikwambia maneno
Wacha na mama yangu.
Unasikia?
itajitoa.
Mm.
Unasikia?
Sasa si unaona?
Hai.
Unasikia?
Sasa amekubali
Unasikia?
Analalanga na baba yake.
analalanga na baba.
Vijana wenye anatembeanga nao afuata hao.
Sasa kuniambia ni wewe umeniambukiza ukimwi, sio wewe.
Eh? Sio mimi, ni vijana wenye unakuanga nao shule.
Wewe una ukimwi?
Wenye unakuanga nao shule.
Wewe una ukimwi?
Nani anakuja kukuchukua hapo kukupeleka shule asubuhi?
Wacha kudanganyilia watoto wenyewe.
Ukienda nao shule. Eh?
Wewe ndio mwenye mimba na ndio uko na ukimwi.
Enda walete, enda walete.
Wewe ndio uko na ukimwi.
Nitakugonga.
Sitaki kugonga mimi.
Nitakufagia, nitakufagia kama karatasi.
Eh. Madhe wakataza bwanako.
Eh?
Kwani umejua ni bwanako?
Nani unaambia?
Unaita mimi bwana?
Eh, si ni bwana wewe, si ni bwana madhe. Niache wewe, mimi nawaondokea.
Unaniita mimi bwana? Eh? Oh, mimi si baba yako, si ndio?
Nienda kwa madhe mimi. Eh, hapana.
Oh.
Saa hii umekubali?
Mtu mgonjwa sitaki maneno yake.
Oh, mimi
Saa hii umekubali. Nani unaambia bwana?
Madhe tu please.
oh, sio mimi.
Nilikuachia, si nilikuachia, si nilikuachia.
Eh?
Ah, mimi sitaki tena.
Eh?
Naenda pale kukaa na mamangu mimi.
Eh?
Usijaribu kutoka hapa. Usijaribu. Mimi usinikaribie.
Mimi mama nataka kukaa na yeye tu.
Eh?
Hapana, hapana.
Nimechoka sasa, nimechoka.
Haya, enda basi kaa na yeye. Enda kaa na yeye mpige kiasi hiyo.
Sasa tu niende. Mama tuongee.
Nani unaambia?
Eh.
Mimi usinikubali. We!
Enda huko.
Ah, nimechoka mimi.
Ah, kaa huko, kaa huko, kaa huko.
Enda huko.
Nimechoka.
Kaa huko na bwana yako na huko.
Mm. Unaniita mimi bwana?
Nimekuachia, nimekuachia, nimekuachia roho safi.
Mm.
Nimekuachia bwana yako roho safi, kaa na yeye.
Unaniita mimi bwana, si ndio? Basi.
Kamenuka. Sasa ndivyo umejua kamenuka. Mimi naitwa na mama yako, naacha kazi yangu nikuje nikuongeleshe. Ufanye nini? Usome.
Sasa nitasoma aje wakati niko na ugonjwa?
Kumbe tutakuja kukupata unalala na baba yako na unamficha.
Baba mwenyewe niko na ugonjwa.
Hmm? Unaficha baba yako alafu unasema ati makondomu hata hujui ni nini. Eh? Haujuangi zinatumia kanga na nini? Eh?
Kai mnisamehe tu.
Unasemehewa na nani?
Sikuwa najua kutaenda hivi.
Unasemehewa na nani? Ukiongea venye umeongea, matusi yenye umetusiana, iume na ikuumike.
Mpaka kichwa inauma juu yenyu. Kwa hiyo mimba nitapeleka wapi?
Jua kwenye utapeleka.
Napeleka kijana yako wako mwenye unasomanga na yeye wa shule.
Nitapelekea kijana mtoto wako?
Sisi mwenyewe alikupachika.
Sio na baba mwingine huyu mimi.
Eh? Si mimi umeniita bwana? Enda peleka wakikuzalisha uende kwa baba yake, kwa baba yako.
Eh.
Eh.
Oh, juu amesema yeye si baba yake, sasa umtenge.
Si ameniita bwana, mimi ni bwana. Sasa.
Kwani wewe ni nini?
Mm.
Wewe ni msee mwenye hana ndafu.
Ana nini?
Una ndafu.
Sawa. Ah, jipanga basi.
Saa hii ndio unajua hana adabu.
Nyorosha uende sasa.
Saa hii ndio unajua.
Madhe tafadhali.
Si ulikuwa
Basi.
Umenipigia kelele, nimechoka.
unamuita? Si ulikuwa
Amka,
Nimechoka maneno yenyu.
unamuita?
ujipanga uende.
Eh.
Eh.
Sasa hii niko mgonjwa, niko na kila kitu.
Umeshakuwa mkubwa. Mm.
Na kumuuliza, si ulikuwa saa hiyo unamuita nini?
Kai.
Si ulikuwa unamuita sweetheart?
Madhe wacha tu hiyo maneno ikae.
Nani unaita madhei kwanza?
Acha hiyo maneno ikae tu. Nimechoka. Sasa nimseme kama mimi niondokee, niende ama nyinyi muende. Juu mimi nimechoka.
Unaenda wapi?
Nitaenda penye nitaenda tu, penye nitakufia ndio nitaenda.
Kwa kijana mwenye alimpachika mimba.
Hapana, mimi naenda penye nitaenda tu.
Mbona usikae na bwanako?
Nyamaza hiyo mdomo.
Siwezi kaa na mtu mgonjwa tena. Nimechoka.
Si ukae na, si umejua uko mgonjwa, si uendelee kukaa na yeye.
Hapana. Wacha tu nikae peke yangu.
Pia huyu. Si umwambie akae tu huku. Aendelee tu kuna kuishi.
Utakaa huku, Na bwana yako nimekuachia. Na hizo miukimwi zenu.
Hapana madhe. Andi mimi nitaenda tu. Andi mimi sikai huku.
Bas.
Acha mzee abaki peke yake aleta wanawake wenye walimwambukiza magonjwa.
Mm.
Juu mimi mwenyewe nimeshaambukizwa ugonjwa na mimi sikuwa na ugonjwa.
Wewe ndio ulileta huo ugonjwa.
Hapana, si mimi, ni wewe.
Wewe ndio ulileta.
Ni wewe. Kwani mimi umesikia message zangu
Wewe ndio ulileta.
Alileta tukio umetoka wapi?
nimesoma?
Wewe ndio ulileta.
Eh.
Sasa umesikia maneno
Ile vituko unafanyanga hapa kurukaruka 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 ilikuwa gani?
ya.
Narukanga.
Eh?
Aluka akitoka wapi na akienda
Umeona nikiruka?
Eh?
wapi?
Eh.
Amesumbua, amevuruga kwa hii nyumba sana huyu.
Oh, nimesumbua nani tena?
Hmm? Huyu. Alafu sasa unaruka unaniita bwana. Tafuta enda kwa bwana yako sasa mwenye alikupachika mimba.
Kwani
Ukifika huko akikuzalisha uende kwa baba yako. Juu mimi ni bwana.
kwa hivyo umeruka hiyo mimba?
Eh?
Umeruka?
Umeona mimi hiyo mimba ni yangu?
Eh, siona mzee mjinga kama huyu.
Wewe unajua umelala na vijana wangapi wa shule?
Mimi sialala kijana wote.
Hujalala na vijana wote.
Isipokuwa wewe, na yeye naye ni mgonjwa.
Huyu mzee ni wa wapi?
Ngi
Nakwambia hatuna adabu.
Umekaa na yeye miaka ngapi?
ngi ngi.
Nakwambia hata ajiheshimu, hata ajielewi, hata sijui nini.
Oh, nilikwambia ufunge mdomo.
Unaniambia nifunge mdomo kama nifunge mdomo kama
Eh, ufunge mdomo.
Wewe umefunga nini?
Wewe kwanza leta hiyo simu. Leta hiyo simu kwanza.
Shika simu zako. Sasa simu zako hivyo inaweza pelekwa wapi?
Unashika simu ni kama ni yako.
Mhm.
Na nisiwahi kuona hapa.
Unaona nakaa hivi. Usainiona hapa tena. Usifikie naweza rudi hapa.
Na ulitolewa hapa.
Ni wewe utanitafuta ukitaka nikusaidie.
Unasoma message zangu, unasoma message zangu zikusaidie nini?
Nyinyi yani hapa. Zimenisaidia juu nimesaidia hadi mtoto wako. Hata kama hata yeye ameongea vibaya.
Mtoto wako gani? Basi utambeba uende naye kwako.
Mm. Usimchukue.
Nakukunja mdomo hapa.
Mtu ako na akili za mtu mzima
Nakunja mdomo hapa ni
Huyu akili
na
kama yako ninafanya.
yake ifanyi ni kama mgonjwa.
unalala na mtoto wako aje.
Yako ninafanya.
Mzee hata umeniambukiza magonjwa basi.
Eh?
Sasa huyu alikuwa anakukula aje hata wewe.
Eh. Mimi hata sielewi, ni kama miti na inatumiangu hapa.
Unajua wewe kitu limebaki ni kushikwa, eh?
Ni kama miti inatumiwa. Eh? Upuku siona kimcha kingine kijinga kama hiki.
Umesikia? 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 Eh.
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 Wewe niache.
Ebu kuja kwanza hivi.
Hapana. We.
msichana
Eh?
Kumbe mko na mapenzi mnajifanya hapa
mdogo sasa amejiharibia maisha.
Tuko na mapenzi gani?
Wekelea kwanza hapa.
mtakaanisha.
Niekeleni.
Nikwambie kitu.
Oh.
Chaki. Sasa kuona sasa unaruka. Wakati umeona mtu wa kamera amekuja. Hebu shikilia hapa aone.
Aone nini?
Mm.
We.
Ngi.
Sasa
Ngi.
msichana mdogo na amejikosea heshima sasa ona, sasa umezeeka hata kuliko baba yako.
Umetoka wapi? Hata kama niko na mimba, sita yani.
Mwambie ni life.
Eh, msai wana hata kunisikasika.
Mwambie ni life. Mwambie ni life.
Sasa ndivyo umejua.
Eh, mimi sitaki kusikasika na msai mimi tena. Choka.
Kia huyu.
Mwambie hiyo ni life.
Yako mgonjwa.
Na
Mwambie hiyo ni life. Hata ukikataa.
Ah.
Hata wamekuwa wagonjwa wote.
Hata ukikataa, hata ukisema unaenda utaenda wapi? Si umekataa kwenda kwa kijana mwenye alikupatia. So utafanya nini? Relax. Acha stress.
Ah.
unaambia relax, wacha stress mkalishe.
Maisha ni maisha mafupi matamu, si ndio? Kuliko maisha marefu ya shida, si ndio? Mimi nakwanga aje?
Eh.
Hebu sikia.
Eh.
Guy, kwani tuko na akina nani leo? Eh?
Leo tuko na watu
Sasa mimi
Mm.
originals.
nimefikiria nikaona kuliko nikae na takataka ya watu hapa, sasa mimi nibebe vitu zangu niwaondokee.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sitakaa na watu,
Unabeba kidogo ama unabeba zote?
mimi nitawaachia. Mimi nimeamua wacha tu mimi niwaachie watu kuliko nikae na watu wenye hawana akili.
Mm. Mm.
Acha nibebe vitu zangu mimi niende. Mimi sitaki madhambi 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 hapa niambukizwe madhambi, na mimi I'm totally innocent.
Ukataza bibi yako kwenda?
Unamuita bibi.
Kwani?
Mimi umeniita bwana. Basi enda kwenyu.
Mimi nienda kwetu, kwetu ni wapi usipokuwa huku?
Umeniita bwana, umeniita huyo bibi.
Sasa mimi ni
Eh.
Peleka wapi?
mandugu ya watu, wacha mimi niende peke yangu. Twende Anita,
Oh, unataka twende?
twende.
Unabeba hizo?
Mimi nitaenda na hizi tu za kubadilisha. Nikienda huko nitanunua bag, nikujie hizo zingine wakati nitapata nafasi.
Mm. Mm.
Twende,
Sawa basi. Nyinyi kaeni huko.
Eh, hata mimi nataka kuenda.
Nenda wapi?
Naenda pia. Sasa nitafute pesa yangu na wewe.
Eh? Tafuta hata.
Ndio natafuta Zoeta aende.
Ngoje.
Unangojea ngojewa unaenda wapi?
twende Anita.
Guys, stay tuned.